Neno la Mungu lililopo katika jiwe la msingi linasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Tuliambiwa jana na Baba Askofu Gabile, miaka 4 wa mkutano kama huu, wajumbe wa halmashauri kuu wote walikuwa wanalia kwa sababu ya maumivu ya Chuo Kikuu cha Iringa. Sasa niona nitoe ushuhuda tu jinsi ambavyo Mungu alijibu maombi yao. Miaka 4 iliyopita Chuo Kikuu cha Iringa kilikuwa na wanafunzi 2500. Mwaka jana tulipofunga tulikuwa na wanafunzi 5117. Mwaka huu pekee tayari tumedaili wanafunzi zaidi ya 3000. Kwa hiyo tutakuwa na wanafunzi zaidi ya 6000 kwa mwaka huu wa masomo. Nasema ni tatizo kwamba hatujui tutaweka wapi, lakini ni tatizo zuri. Na hii changamoto itatufanya tutumie akili na maarifa ya Mungu aliyotupa tuweze kutatua tatizo hili. Mwaka huu Chuo Kikuu cha Iringa kimekuwa chuo cha kwanza Afrika Mashariki na cha 100 duniani kwa vigezo vinavyotumiwa na World Universities with Real Impact, yaani vyenye uguso kwa wananchi, kwa yale masomo yanayotolewa. Mwezi uliopita Mheshimiwa Waziri Mkuu alikipa Chuo Kikuu cha Iringa tuzo ya taasisi ya juu bora ya kwanza kwa kuwa na mguso kwenye jamii. Katika ngazi hizo, chuo cha pili kwenye waliopata hiyo tuzo ni SUA na cha tatu chuo cha mipango Dodoma. Sisi na udogo wetu Mungu alitunyanyua. Wiki iliyopita nilitoka Ufaransa kwa sababu serikali ya Ufaransa imetoa ufadhili wa project ya kunyanyua ubunifu na ujasiriamali vyuoni. Huo mradi umetolewa kwa vyuo vikuu vitatu tu, SUA, Nelson Mandela na Chuo Kikuu cha Iringa. Askofu, nimeona usiondoke hapa bila kwenda na huo ushuhuda mkubwa Mungu aliyotufanyia. Na hiki ni chuo chako. Ni chuo kinachomilikiwa na Dayosisi ya KKKT, Dayosisi ya Iringa, lakini ni mali ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tunaomba ukione kama ni chuo chako.